Ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika hadhara imefanikiwa kutokana na viongozi wetu wengi wa dini, walimu wetu ambao wanatufundisha dini wako hapa. Sasa nashukuru ndugu yangu Shekhe Kiungiza amenifunga Spirit Governor kwa kuniambia ni wakaribishe mashehe. Kwa hiyo mimi sitakuwa na cha kusema, kwa sababu ya kusemwa ni mengi na maustadhi wako wengi na muda hautaturuhusu sisi kusema na sisi, lakini insha Allahu taala tutatoa hiyo ikram kwa ndugu zetu maustadhi na mashekhe kama alivyowapanga shekhe, atawataja mmoja baada ya mmoja ili tuweze kustafidi katika hadhara hii. Hadhara hii ni kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kudhihirisha mapenzi yetu kwetu kwake. Sisi tunampenda, na wala isisikike watu wakatutolea tafsiri kwamba sisi tukifanya kama hivi tunamwabudu Mtume. Sisi sio wajinga wa kiasi hicho kwamba hatumjui anastahili ibada hasa. Wakati wetu wa ibada tunamjua nani anayeabudiwa, na wakati wa kuadhimisha na kuonyesha mapenzi ni wakati mwingine. Tunajiandalia, tuna wakati maalum tuliopangiwa na Mwenyezi Mungu wa kumwabudu Mungu, na sisi tukajipangia wakati wa kumtangaza na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tusisikilize tafsiri za propaganda za watu wasiolipenda jambo hili, lakini sisi tunaamini hapa tumefanya jambo zito na tutawasikiliza mashekhe zetu, watatuawidhi. Kupenda ni kitu kingine na kuabudu ni kitu kingine, na kupenda kuna thawabu nyingi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwangalia tu mpaka bwana Mtume akamuuliza, Malak, una nini wewe? Bwana Mtume sahaba yule akasema, nakupenda ya Rasulullah. Na bwana Mtume akamwambia, la, usinipende, kwa sababu kunipenda ni ibada na ibada ni ya Mwenyezi Mungu. Alichomwambia ni kwamba anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa na yule unayempenda ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna mengi yatazungumzwa ni mashekhe zetu, na hatuwafungi la kutuambia hapa tunakusudia kuelimishana, kutiana nguvu kwa ajili ya kuendesha dini yetu. Hakuna watu hawana mtu wao wanayemtukuza na kumtangaza. Kila taasisi zilizoko duniani zina watu wao wanawatukuza, wanawatangaza kutokana na mema na mazuri ambayo wamewatendea watu wao. Sisi kwa upande wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutendea mengi sana. Tuna haki ya kumtangaza, kumtukuza, kumtaja, kuelewesha maathiri yake katika ulimwengu. Kwa hiyo tukifanya maulidi ni lazima maulidi tuyafanye. Na sasa hivi alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, tuwashukuru sana viongozi wetu wa dini ambao wamesimama mpaka sasa hivi. Inqalaba sihru ala sahiri, umegeuka uchawi juu ya mchawi. Inqalaba sihru ala sahiri. Sasa hivi ukiangalia, ukifungua hizo zinaitwa mashehe wa kisasa Google na WhatsApp, wanavyogombana huko Uarabuni, hili ndilo haki, hili ndilo haki, mawahabi hafai, mpaka utashangaa. Ishara ya kwamba insha Allah taala an karibu tutaona suqut alwahabiyya fil alam insha Allah taala. Kwa hiyo bila kupoteza wakati nirudishe hii hadhara kwako waendelee na kuwataja wale wote ambao insha Allah watatuelimisha katika dini yetu.
Naam, baada ya shekhe wa mkoa kufungua jamvi la hutuba za viongozi, Atayeanza kufungua jamvi hilo baada ya makaribisho ya Sheikh wa mkoa ni Sheikh Samir Sidik, mudir wa Maahad ya Shams al-Maarif. Sikumtanguliza kwamba yeye ni bora kuliko wasemaji wengine ambao watakaosema baada yake, na hasa kwa kuwa namfahamu Sheikh Samir ni mtu mtawadhi sana, hapendi kutukuzwa tukuzwa hivi. Nadhani ndivyo alivyokopi kutoka kwa marhum Sheikh Muhammad Muttaqi Qur'an, hapendi makuu makuu, lakini namtanguliza kwa sababu ilikuwa leo tusiwe naye, sababu mida hii alitakiwa awe Lushoto, lakini kwa mapenzi yake makubwa aliyonayo kwetu sisi watu wa Arusha, na hasa ukizingatia kwanza kule ni kwao, wangeweza kuwapendelea wale kuliko sisi, lakini bado akasema hata mimi nakwenda kwanza Arusha, alafu nitakuja na huko Lushoto, haya nitayoyakuta basi nitakuwa nimeyakuta.